Okay, tuko kwenye red carpet au photo booth hapa Little Theatre kwenye live EP recording ya SMG International. Pembeni yangu niko na mtumishi wa Mungu Moses anayefahamika kama Mfumo, ambaye yeye ni visionaire wa SMG International. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia.
Kwa watu ambao wanajiuliza maswali mengi, wanatamani kujua SMG kirefu chake ni nini?
SMG kirefu chake ni Soul Music Gospel.
SMG ilianzishwa lini na maono yake haswa yalikuwa ni lini, kipindi ambacho ndo yanaanzishwa maono haya SMG International?
SMG ina miaka 12 sasa, na maono ya SMG ni kuhubiri Injili, lakini tunahubiri Injili kwa njia ya muziki. So maono yetu kimsingi hasa yamekaa katika nafasi hiyo. Yes.
Yes, tumepata nafasi ya kusikiliza na kuangalia nyimbo ambazo umefanya live recording, ni nyimbo chache. Je, tutarajie kwamba kuna live recording nyingine ambayo itakuja baada ya hii au ni nini ambacho tukitarajia kutoka kwa SMG International?
Kwa wale ambao wanaifahamu SMG International, kwa sababu wapo wanaoifahamu, japokuwa kwa sasa hivi hawapo wengi, ni watu wazima, ila tuna jambo lingine ambalo hatutalisema hasa kwa sasa, lakini kuna jambo lingine linakuja kubwa zaidi ya hili.
Yes.
Kwa hii EP ilikuwa inatupa mwendo wa kwanza kutokea kwenye kile ambacho tunakiandaa, ambacho tunatarajia kukitangaza muda sio mrefu kutokea sasa.
Yes, nimesikia kati mnafanya utambulisho wa wanakikundi au members ambao wa zamani na wa sasa wa SMG International, lakini pia mkasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo mnavifanya ni kuhubiri Injili kwenye maeneo ambayo hayafikiki kirahisi. SMG International hayo kama moja ya maono yenu. Je, pale mtu ambapo anataka kusupport kwa kufanya kitu chochote, kuwasukuma, kuwapeleka au kuwawezesha kwenye hiyo misheni yenu ya kuhubiri Injili kwenye maeneo ambayo hayafikiki kwa wepesi, nini ambacho huwa mnafanya kwa watu wa namna hiyo?
Actually SMG ni familia ambayo mtu yote anaruhusiwa kujoin. Kwa hiyo hatuna rules nyingi sana. Wewe tu ukibarikiwa kujoin familia, join, utapata mfumo.
Na watu ambao wanataka kusupport, utaratibu upoje?
Kama unataka kusupport, unaweza ukatutafuta through our social networks ambazo ukiingia kwenye mitandao almost yote ya social media, tunatambulika kama SMG International, SMG_International, kwenye almost mitandao yote.
Social media platform.
Kwa hiyo ukitu DM pale Instagram, ukienda utakuta logo fulani ya kijani imeandikwa SMG. Ukitu DM pale utatupata na utapata mengi kuhusiana na sisi. Lakini pia kuna namba zetu za simu, kuna email zetu na kila kitu pale.
Yes, Moze, tutoke kwenye SMG sasa tuje upande mwingine. Umekuwa ni mmoja kati ya service providers ambao wameshafanya kazi nyingi kwa miaka mingi haswa kwenye upande wa Injili. 2022, 2023 na 2024 ni miaka ambayo kwa mfululizo watumishi wengi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wamefanya ibada nyingi sana za live recording. Nataka uzungumze juu ya transition tulipotoka kama Injili katika swala la maandalizi ya ibada za live recording na hapa tulipofika. Excellence ya maandalizi kuanzia kila kitu, lights, masuala ya video, masuala ya sound. Wewe kama service provider una nini cha kuzungumza juu ya transition ya miaka hii yote haswa kwenye maandalizi ya live recording kwenye upande wa excellence?
Naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine kuna mafanikio ambayo pia mafanikio haya hata mchana niliongelea nikiwa na watu wa Faith Radio kwamba kutokana na competition ya soko au biashara hii kuwa na watu wengi imesaidia sana kutengeneza ile clarity ya events nyingi ambazo zinafanyika.
Yes.
Japokuwa changamoto kubwa sana ambayo naona mpaka sasa hivi bado tunakimbizana nayo ni changamoto ya time, kwa sababu almost events nyingi sana zinakuwa zianze on time na kumaliza kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo nafikiri tunaendelea kupambana nayo kama service provider ambao tunafanya hiyo biashara, na naamini tunavyozidi kuendelea tunazidi kuitatua.
Ukipata nafasi ya kuonana na waziri yeyote wa wizara yoyote kwa nchi yetu ya Tanzania, ni ungependa kupata nafasi hiyo kwa waziri yupi na nini ambacho ungemwambia?
Waziri anayenihusu mimi ni Nape. Kwa hiyo ningemwambia tu Nape arekebishe mfumo, hiyo inatosha.
Moze, kuna baadhi ya watu ambao umeanza nao, mfano tour zako ulikuwa unafanya watu kama kina Tito na kina nani, na baadhi pia vocalist ambao sasa hivi hatuwaoni. Je, wameacha SMG ama imekuwaje ndio hawaja?
Au wameshakuwa watu wazima wa kuweza kujitegemea?
Hapana, SMG kama nilivyosema mwanzo ni familia. Hata hapo kuna watu wengi ambao walikuwa huku wamekaa na ni waimbaji wa SMG ila hawajaimba leo. Kwa hiyo tumeshatoa watu ambao sasa hivi wamekuwa ni wachungaji, watu wengine wamekuwa wana sehemu zingine ambazo wanahudumu, kuna wakina G-Sax, kuna wakina Pastor Wiseman. Kwa hiyo kutokana na vile imekuwa ni familia kubwa sasa, na kama familia ukiwa mzazi ni furaha kuona kwamba watoto wanakuwa na unaweza ukawaachilia. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameacha SMG. Kwa hiyo usishangae tukaitwa tena wakati mwingine au tukaja na ibada nyingine, wale wote waliokuwepo nyuma ndio ukaona wako mbele. Kwa hiyo SMG ni familia kubwa.
Na pia rekebishe mfumo.
Mfumo umezingatiwa.
Nakubali.
Zambia mnaenda sehemu gani na Malawi mnaenda sehemu gani?
Actually Malawi imekuwa confirmed tutakuwa sehemu inaitwa Mzuzu. Lakini pia mpaka sasa hivi Zambia tutakuwa Lusaka, ila bado haijawa confirmed ni wapi na wapi. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Amina, asante.